Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za biashara, maarifa ya biashara, ufunuo katika biashara, ufunuo katika kilimo, ufunuo katika biashara, ufunuo katika viwanda, ufunuo katika ujuzi, ufunuo katika jina la Yesu, ufunuo katika biashara, ufunuo katika kila aina, katika jina la Yesu. Nafungua vyanzo vyako vya uchumi. Nafungua vyanzo vyako vya uchumi katika jina la Yesu. Nafungua vyanzo vyako vya uchumi katika jina la Yesu. Milango yako ya uchumi iliyokuwa imefungwa naifungua katika jina la Yesu. Mikono yako naifungua katika jina la Yesu. Vyanzo vyote vya uchumi vinafunguka. Inua mikono juu namna hii. Inua mikono juu. Sema Mungu Baba, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaenda kushinda, ninaenda kutawala na kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu. Nifanikishe ili nikutumikie, nifanikishe ili nikutumikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niinue Yesu, nimiliki Yesu katika maisha yangu ili nivitoe vikutumikie wewe, kama ulivyomwambia Musa kule jangwani, awaambia wana wa Israeli, ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa, akatoe kwake sadaka yako katika jina la Yesu. Leo natamani niwe na kitu katika mikono yangu ambacho Mungu utatwaa. Asante Mungu wangu kwa sababu naenda kufanya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nipe ubunifu, nipe ubunifu na ufunuo na maarifa kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye biashara za ndani na nje, katika jina la Yesu. Nakataa kuwa mkia, nakataa kuwa mkia, nakubali kuwa kichwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Bwana. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako, namweka mikononi mwako. Naomba nguvu zako zishuke ndani yake, nguvu za maamuzi ndani yake, nguvu za maamuzi ndani yake, nguvu za maamuzi ndani yake. Hiyo roho ya maswali yasiyokuwa na majibu, naomba nguvu ya maamuzi ndani yake katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya maamuzi ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ishuke ndani yako, uwe na maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako. Nguvu ya maamuzi ndani yako, maisha yako yaamuliwe katika jina la Yesu. Ndani yako, ndani yako kuna utumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Maisha yako yaamuliwe ndani yako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mkono wako, asante kwa mkono wako. Enyi nguvu za giza, enyi mapepo, enyi majini, vifungo vya giza mnaotokea kwenye malango ya familia, sikia neno la Bwana. Watu hawa wamenunuliwa kwa damu ya thamani ya Kristo Yesu, kama yanenavyo maandiko. Kwa jina la Yesu, roho zote zilizosimama kwenye malango ya familia, mapepo yote, majini yote mnayojitokeza kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu natamka kunyang'anya haki na uhalali ndani yao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kuna mtu analala usiku anaota anaona vinyesi kwenye ndoto. Analala usiku anaona vinyesi, akijaribu kukwepa asivikanyage anajikuta anavikanyaga kwenye ulimwengu wa roho. Hapo ulipo, katika jina la Yesu, hiyo nguvu ambayo adui amesimama nayo kwa ajili ya kukuharibia maisha, kuleta aibu katika maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukilala usiku unaona vinyesi viko mbele yako, unajaribu kujitetea ili usiweze kuvikanyaga, lakini unavikanyaga. Hiyo ni nguvu ya adui inayokutesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka nguvu ya Bwana juu yako, ukombozi kwa damu ya Yesu, vifungo vyako vikatika sasa, uweko huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutamkia ushindi na kuondoa kwenye roho ya aibu, na kuondoa kwenye mitego ya adui zako, na kuondoa kwenye vifungo vya adui zako, na kuondoa kwenye mikono yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka kwenye mikono yao, toka, mwachie katika jina la Yesu. Hiyo ardhi iliyokushikilia kupitia hao watu, katika jina la Yesu nakuachia, katika jina la Yesu nakuachia. Hao watu Shikilia kwenye hiyo ardhi. Toka pepo, toka pepo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwachie, kwa jina la Yesu mwachie, kwa jina la Yesu mwachie. Toka kwenye mitego yake, toka, toka, toka pepo, kwa jina la Yesu mwachie huyo mtu, mwachie, hauna haki ndani yake, mwachie, hauna haki ndani yake. Toka pepo, toka kwa jina la Yesu. Wajumbe wote naachilia moto kwa damu ya Yesu, moto, moto ndani ya hao watu, moto unawaka ndani yao sasa. Toka pepo, hauna nafasi kwenye maisha yao. Toka ndani ya huyo mtu sasa katika jina la Yesu. Toka, mwachie, mwachie, mwachie uhuru wa maisha yake urudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu amelipa gharama kwa ajili ya huyo mtu, huyo mtu ambaye yuko kwenye mitego ya hawa adui waliomzingira kila mahali, hawaoni mahali pa kutokea. Moto katika jina la Yesu. Pepo mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Kuna mtu namuona anaota ndoto ya shuleni, anaona amerudi shuleni wakati tunamalizia. Kuna mtu anaota sana ndoto ya shuleni, amerudi alikokuwa anasoma. Simama. Unaota ndoto, unaona uko shuleni mahali ambapo ulisomea kipindi cha nyuma. Sogea hapo mbele, shuka kwenye mstari wa mbele. Unaota sana uko shuleni mahali uliposomea. Natamka damu ya Yesu. Natamka damu ya Yesu mara ya kwanza juu yako. Nguvu za giza ambazo zinakutesa kwa ajili ya kukurudisha nyuma ulikotoka, vifungo vilivyokufunga katika maisha yako kupitia utoto, moto katika jina la Yesu, moto juu ya hiyo nguvu ya giza, moto katika jina la Yesu. Adui anayekutesa kupitia malango ya zamani, moto, moto, moto juu yote wa kuzimu, moto juu yao katika jina la Yesu. Natamka damu ya Yesu katikati yako na malango haya yanayokutesa. Damu ya Yesu inanyang'anya haki, uhalali wa hayo malango yanayokuonea kupitia maagano ya zamani katika jina la Yesu. Toka kwenye malango ya huko shuleni, toka kwenye malango ya maisha ya nyuma, toka, toka nafsi yako, toka nafsi yako iachiwe kutoka kwenye mikono yao katika jina la Yesu. Toka kwenye malango yao, moto, moto malango yale yaliyokushikilia, moto kwenye hayo malango ya nyuma, moto kwenye hayo malango ya zamani katika jina la Yesu. Moto juu ya hao wote mnaoota ndoto ya shule na hujaja hapa katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto hiyo nguvu ya giza iliyokushikilia kupitia malango ya kipindi cha nyuma, naachilia moto kwa damu ya Yesu. Naharibu sadaka zao kwa moto, naharibu sadaka zao kwa moto. Hilo agano la mauti na uharibifu limevunjika katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kurejeshea haki yako na uhalali wako kwenye maisha vilivyonyang'anywa na vikapelekwa nyuma yako badala ya kuwa mbele yako, kwa jina la Yesu naviita moto juu ya hayo mapepo yaliyosimamia agano lako la mauti, moto juu ya hiyo nguvu ya kuzimu, moto, moto kwa damu ya Yesu. Kila vifungo vikuachie, moto kwa damu ya Yesu juu ya simama kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nanyang'anya haki na uhalali waliochukua maisha yako kupitia kizazi chako cha baba yako. Moto unapita sasa, unakutenganisha katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, nguvu za Mungu zinapita ndani yako, uweza wa Bwana unapita ndani yako, unafunguliwa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu wakati